Maana Bwana umetuneemesha mara tena kuwa mbele ya uso wako katika siku za leo. Acha Bwana hizo sifa na shukrani zikurudi mara tena katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Maana Biblia inasema utuambia heri kufanya saa moja mbele ya uso wako kuliko kufanya miaka maelfu huko nje ya Yesu Kristo. Tumepata Bwana neema mara tena ya kuwa mbele ya uso katika siku ya leo katika maombi yetu Bwana ya mwisho wa mwezi kwa ajili ya kuandaa mwezi wa 12. Bwana, mahitaji yetu ya roho kama vile ya mwili umeyasikia, ewe Yesu Kristo. Yote ambayo tumeyaomba Bwana umeyasikia na kuyaelewa na kuyaona Bwana. Tunasema asante, maana kuomba ni kwetu, kutangaza ni kwako, ni katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Tazama Bwana, na hata mtumishi wako ambaye Bwana ameipata muda mrefu Bwana, umufortifie mara tena katika uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tazama ni muda mrefu Bwana amesimamia ibada Yesu Kristo ya mafungo ya siku ya leo. Umujaze nguvu na tele na amani ya roho kama vile ya mwili, ili tena siku nyingine Bwana Isayo atasimama na kuhudumia taifa lako, ni katika uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaacha Bwana kuhubiri vitendo vya mikono yako Bwana, ni ambayo umemwandaa kwa ajili ya kulisha kondoo kwa siku ya leo na Mungu wetu. Na yeye vile vile Bwana amesimama muda mrefu Yesu Kristo, na mahali Bwana amepungukiwa baraka Yesu, upate kuwazidisha na kufanyaza katika uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata kila mmoja wetu ambaye Bwana nyayo za miguu yake zimeingia mahali hapa, upate kuwa na kumkumbuka, upate kuwa na kumuonekana Yesu Kristo, wagonjwa waponeshewe, wa mahitaji wajibiwe kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Biblia inasema utuambie rafiki na Mungu wetu, hakuna aliyekuja kwako Bwana akarudi na huzuni, rafiki na Mungu wetu. Hakuna aliyekuja kwako na magonjwa Bwana akarudi na magonjwa Yesu Kristo. Wote ambao wamekuja kwako Bwana wamerudi wamebadilishwa, wamerudi Bwana na ushuhuda, wamerudi Bwana na baraka. Hata nasi Bwana kwa jioni ya leo, kwa muda ambao tumekuwa pamoja nao Bwana katika mlima huu, hata Bwana uonekane kuwa baraka kwa ajili ya kiumbe kila mmoja wetu, uonekane kuwa msaada wa Yesu Kristo kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Tunatamani kutoka na kwenda majumbani kwetu, tunahitaji hatua ya kwanza iwe yako, na ya pili yetu Yesu Kristo, na ya tatu ambayo waweze kulinda katika uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Dunia yote rafiki na Mungu wetu, katika kipindi hiki ambacho Bwana tunakipitia, kipindi kizito, kipindi cha kutisha Bwana, kipindi cha magonjwa ya Bwana, tunahitaji ulinzi wako, tunahitaji ukingo wako Bwana, tunahitaji protection yako rafiki. Kila siku itwapo leo, watoto wetu waende kwenye mashule wako chini ya protection yako, waenda kwenye makazi Bwana, tuwe chini ya ulinzi wako, ushirika wako na upendo wako Bwana uambatane kuanza sasa na siku zote za maisha yetu, ni katika uwezo wa jina la Yesu aliye hai. Ninaacha Bwana mimi tena imara tena, mnitende kwa mikono yako Bwana, ukumbuke kundi hili Yesu Kristo, kumbuka kundi hili Jehova Jireh, wale wote ambao wamerudi nyuma rafiki, hata Bwana watembee na kuonekana mara tena, walete katika makusudi yako, walete katika taifa lako, walete Bwana katika ministeri hii, katika uwezo wa jina la Yesu aliye hai. Hata Bwana jioni leo ya baraka, hata wiki ambayo tunaweza tena kuona wiki kesho rafiki na Mungu wetu, iwe wiki ya neema, iwe wiki ya ulinzi, iwe wiki ya ukingo, iwe wiki ya ushuhuda katika uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema yako Bwana na upendo wako na ushirika wa Roho Mtakatifu uambatane siku kuanza sasa na siku zote za maisha yetu. Tunaomba na kushukuru hivyo, amina.
Amen. Piga Mungu mikono. Amen.
Amen.
Ndio tuko mwisho. Tengeneze vitu vya Mungu vyote, tupange nyumba ya Mungu mzuri mzuri, kila kitu na kitu nafasi hayo, kurudisha mavyombo vyote kule chini mjina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.